Mtazamaji wa Azam FC TV, tunakutana tena kwenye kipindi hiki mahususi kwa ajili ya kukufahamisha mambo mbalimbali yaliyojiri kwa juma zima ndani na nje ya uwanja. Machache kati ya yale tuliyonayo wiki hii: Azam FC wamejipanga vema kuzikabili timu za Mbeya City na Tanzania Prisons za nyanda za juu kusini mwa Tanzania, ambapo ni mfululizo wa michezo 6 ya ugenini. Tupate maneno mazuri ya wadhamini wetu, tukirejea ni habari yetu ya kwanza.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo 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 nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe, mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam FC wakiwasili jijini Mbeya. Hii ilikuwa ni siku ya Alhamisi Februari 18, huku kocha mkuu wa Azam Stewart John Hall akiingia jijini humu kwa tahadhari kubwa, akiwa bado ana kumbukumbu ya kipigo alichokipata kutoka kwa Coastal Union wagosi wa kaya ya jijini Tanga.
After last week's result, we know we have to train hard, we have to prepare.
Baada ya matokeo ya wiki iliyopita, nilijua tunahitaji mazoezi ya nguvu.
The players were very disappointed with the performance of the officials, the referee and the linesman last week, which was a big factor in our defeat.
Wachezaji walivunjika moyo sana. Hii ni kutokana na waamuzi ambao ndio chanzo cha kushindwa kwetu. Lakini nikawaambia wachezaji wangu kuwa hatuna cha kufanya kuhusu hilo, hivyo tujidhatiti kuimarisha kiwango chetu.
But I said to the players, we have no control over that. We have to focus on our performance, and we have to make sure that we improve our performance. So we bring 22 players.
Hapa tumekuja na wachezaji 22, ingawa bado tunawakosa Kavumbagu, Agrey Morris, Racine Diouf, Abdallah Heli
We are still without Mbabu, Aggrey Morris, Racine Diouf, Abdullah Kere.
wakiwa bado wana majeraha, lakini kikosi tulichonacho bado ni imara.
They are still injured, but we still bring a strong squad.
Waswahili wanasema dereva mzuri ni yule anayeuliza njia wakati wa kwenda, kurudi huwa haulizi. Nahodha wa Azam FC John Raphael Bocco anawaahidi wapenzi na mashabiki wa timu hii kuwa walichokifuata ni pointi 6 na wala si vinginevyo.
Tunaheshimu Mbeya City, ni timu nzuri, ilileta ushindani mzuri kwa msimu uliopita. Hata sasa hivi wanafanya vizuri tu, wanajitahidi kusema kweli, lakini naamini sisi tumejiandaa vizuri, tunatafuta pointi 3 kwa kila mechi, na ligi ni ngumu na inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo naamini tunafikia pointi 3 kutoka kwa Mbeya City na Prison. Waendelee kutuamini, mpira ndio ulivyo. Saa nyingine unaweza kupata matokeo unayotarajia, saa nyingine unaweza kupata matokeo usiyotarajia. Lengo letu lilikuwa ni kushinda, lakini tuweza kupoteza mchezo ule uliopita. Ya nyuma tunaacha, tufikirie tena nyuma, tunafikiria mbele ili tuweze kupata pointi 3.
Baada ya hapo ukafuata mchezo wa kwanza Jumamosi ya Februari 20 dhidi ya Mbeya City. Timu hizi zimekutana kwa mara ya 6 tangu mwaka 2013 na Azam imefanikiwa kupata ushindi mara 4 huku akitoka sare mara 2 na mara hii kwa idadi kubwa ya kipigo cha mabao 3-0. Kataa hapa bado anapelekwa, jaribu kuingia, cheza tena mpira huko, wanapoteza nafasi ile, wanapoteza nafasi Azam.
Ilikuwa Singano Ramadhan Messi, ilikuwa nafasi nzuri kwa sababu Kipre alikuwa anaonekana amebanwa, akaipiga pasi nzuri sana kwa Singano. Maamuzi ya kuchelewa yamemfanya Singano asiweze kupata bao la mapema kwa timu ya Azam hapa.
Erasto Edward Nyoni peleka mpira moja mrefu, gonga kichwa, cheza mpira unaondoshwa na Haruna Shamte. Singano peleka tena, jaza mpira kule, gonga mtambao wa panya unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Hii ndio ilikuwa lile shuti ya liligonga mtambao wa panya. CJ Pascal pandisha mpira mmoja mrefu mbele huku, kuja moja kwa moja unachezwa mpira unatoka nje. Inakuwa ni kona. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbeya City. Pigwa kona kuelekezwa katika lango la Mbeya City. Jaza mpira kuna gonga pale. Goal!
Unajua Cheche ni mchezaji ambaye ni professional, anajua kuziposition. Sasa ukimsahau ndo matatizo yanayotokea. Goli zuri ambalo halina matatizo yote, free header Kipre Cheche anaipatia Azam goli la kuongoza hapo.
Aliachwa ya mahali ambapo Juma alifanya jitihada kufuata mpira ule, lakini ikawa ya ndio hivyo tena. Himid Mao Mkami jaza tena mpira juu, Ramadhani Chombo Lidondo, na mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, ilhali ya Azam wanatoka kiwanjani wakiwa mbele kwa bao moja na Mbeya City hawajapata kitu. Faridi anaingia nafasi ya Mudathir Yahya Abbas. Naam, Singano, lakini anacheza tena mpira sasa. Boko Boko poteza nafasi ile. Stewart anaonekana kuwa anajutia sana nafasi ile, na hata John Boko mwenyewe kwenda kule jaribu kuingia peleka, anacheza mpira vizuri golikipa Aishi Salum Manula. Hili lilikuwa ni moja kati ya shambulizi la maana kabisa ambalo Mbeya City walifanya. Bitram,
Ameshajiandaa kupokea mpira ule na anajua Haruna kwa jinsi alivyokuwa makini katika mpira ya kumalizia, asingeweza kuukosa ule mpira.
Azam wanapata bao la pili. Azam wanapata bao la pili. John Raphael Boko nahodha kwa mara nyingine tena anaiandikia Azam bao la pili dakika ya 64. Angalia shughuli ilianzia kwa Shomari Salum Kapombe, mpira ambao uliopigwa Juma Kaseja akateleza na mpira unakwenda moja kwa moja. John Boko anacheza mpira vizuri kabisa. Azam 2, bao maridadi kabisa ambalo linaonekana lilikuwa na juhudi binafsi ya John Raphael Boko. Himid pandisha tena mpira vizuri, Shomari Salum Singano, Ramadhan jaribu kugeuka, Kipre Cheche peleka na gongo, atacheza mpira unaondoshwa huku, pigwa kona kule juu juu, unakuja unacheza mpira kule, gonga tena kule, gonga mtambaa pala, cheza tena bado kule, toka mpira ule nje, goal kick, goal kick. Domayo Kapombe jaribu kupita sasa, Singano hatari, peleka bado, goal! Bao la tatu, bao la tatu ambapo Faridi Musa Maliki anaiandikia Azam bao la tatu katika dakika 84 ya mchezo.
Hali ya mvua inahitaji kuwa na viatu maalum vya kuchezea kwenye mvua. Sasa hii hali inayojitokeza hapa kwa Juma, watu wanaweza kusema Juma ni golikipa mbovu, lakini si kweli. Mazingira ya uwanja wa Sokoine, mvua ikinyesha ndio hivyo. Amekwenda katika kufanya timing, lakini timing imekuja, mpira umemgonga kwenye goti, umetoka. Basi Faridi Musa anamaliza mpira kirahisi kabisa. Kwa hiyo tayari mechi ishakuwa ya one sided game. Kwa hiyo utafanyaje? Kwa hiyo ndio matokeo ya mchezo yanavyokuwa.
Haya, na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 zinamalizika kwa timu ya Azam kuweza kuibuka na pointi zote tatu. Baada ya mchezo huo, Azam FC inatarajiwa kushuka dimbani Jumatano kucheza na mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1999 Tanzania Prisons, mchezo ambao kwa vyovyote vile Azam inahitaji ushindi ili irudi kileleni katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tupate tena matangazo ya wadhamini wetu tukirejea ni Azam FC Players TV. Wiki hii tutasikia mahojiano yaliyofanywa na Aishi Salum Manula akiwahoji Erasto Edward Nyoni na Ramadhani Singano.
Nitoe siri?
Toa. Mimi chipendi toa.
Good afternoon. My name is Stuart Hall. I am the head coach of Azam Football Club here in Tanzania. When I go with Azam around Tanzania, everywhere I see NMB.
Nafurahia kutumia NMB kwa sababu imesogeza huduma karibu na jamii, kwani wana matawi zaidi ya 170 Tanzania bara na visiwani. Pia kuna ATM za kutosha zinazozidi 600 Tanzania bara na visiwani.
Tukizungumzia NMB kuna akaunti inaitwa Chap Chap account. Ni akaunti ambayo ni rahisi sana kwa vijana hata wazee pia. Inaweza ikatokea ukapata fedha za haraka na ukafungua akaunti yako ndani ya dakika 10 tu.
Nafurahi NMB imekuwa karibu sana na jamii kwa sababu unaweza ukaenda NMB wakala ukaweza ukapata pesa na kuweka pesa vile vile.
Nashukuru kwa msaada wao kwa timu yetu pia na kwa jamii kwa ujumla, kwa sababu ni moja kati ya benki inaonyesha inaipenda jamii yake na kuweza kutoa misaada mbalimbali kama katika mashule, mahospitali na vitu vingine zaidi.
NMB has many products. One of the ones I'm familiar with is the new MasterCard.
I'm shopping online, NMB Mastercard.
I've always used MasterCard and I'm happy that NMB now have a MasterCard scheme.
Naipenda NMB kwa sababu najua pesa zangu zipo katika ulinzi wa kutosha na najua zipo salama, na pia napenda kuwaambia wanamichezo wote karibuni NMB.
Wapenzi watazamaji wa Azam FC TV, kwa mara nyingine tena tuko katika mji wa Green City, almaarufu mji wa Mbeya. Na leo hii katika kipindi chetu niko na Erasto Nyoni na Singano almaarufu kwa jina la Messi. Unazungumziaje msimamo wa ligi jinsi ulivyo bwana Erasto Nyoni?
Ligi ilipofikia ni patamu sana kwa sababu katika hizi timu tatu kila mmoja anataka kuchukua ubingwa. Na mimi nasema kweli kwamba ligi ipo sehemu nzuri sana. Kwa hiyo yeyote ambaye aliweza kujiandaa vizuri na anaendelea kujiandaa vizuri, mimi na imani kwamba ataweza kuchukua ubingwa.
Kwako bwana Singano, unazungumziaje swala hili?
Kwanza tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka muda huu salama salimini. Lakini siwezi kuyakataa maneno ya mchezaji mwenzangu Erasto Nyoni au Baba Neila. Ligi ni tight sana, au kwa lugha nyepesi ni ligi ni ngumu sana. Na kwa kila timu ambayo imejiandaa naamini atachukua ubingwa wa VPL Tanzania bara.
Kwa jinsi ligi inavyoenda inaonekana kuna ushindani mkubwa sana, na hata tukiangalia Azam FC kila inakokwenda na kila mechi inayocheza inakuwa ni ngumu zaidi na zaidi. Hivi kwa nini hasa mechi za Azam FC zinakuwa ngumu zaidi?
Mimi ninachofikiria kwamba katika hizi timu zingine wanachofikiria siku zote kwamba wanahitaji kuifunga Azam. Na sisi kwa ujumla kwamba sisi tumelielewa hilo kwamba tuna na mechi zote ambazo zinazokuja mbele yetu ni zinakuwa ngumu sana. Kwa hiyo sisi tunaomba tu Mwenyezi Mungu aweze kutujalia, yani kusitokee na injury yoyote katika mchezaji yoyote, tuweze kuwa pamoja katika wachezaji, viongozi na makocha. Mimi na imani kwamba tutaweza kufanya vizuri.
Katika ligi hasa mechi ya Azam FC dhidi ya Coastal Union, Coastal aliweza kushinda kwa goli 1 dhidi ya Azam FC. Mechi ile kwa upande wenu Azam FC ilikuwaje baada ya nyinyi kupoteza?
Baada ya mechi ile kiukweli kwamba kila mtu morali kidogo ilikuwa imeshuka, lakini baada ya kupata mawazo Ya viongozi na walimu, kila mtu akainuka, na ndio maana baada mechi ya jana kila mtu kainuka, tumefanya vizuri.
Mtaendelea na hali hii ya kupata mabao mengi, maana ukiangalia msimamo wa ligi ilikuwa inatofautisha saizi kati ya Azam FC na Simba ni tofauti ya magoli. Unazungumziaje hiyo?
Kwa uwezo Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba kwa jinsi timu yetu jinsi ilivyo, naamini kwamba kwa kila tukutana naye na mimi tutafunga magoli mengi sana mechi za mbele zijazo.
Kwa nini sasa mtawafunga na kipindi cha nyuma mlishindwa kufanya hivyo?
Kwa sababu kwamba mwalimu amesisitiza sana hilo na wachezaji ni kweli tumejiamini na kila mtu ana hasira ya kufunga sasa hivi katika kila mechi, tena magoli mengi sana.
Hivi baba na ila na kati ya watu ambao mara nyingi tukija Mbeya, bwana Erasto Nyoni unapenda sana kununua mchele. Hivi kwa nini hasa kila ukija Mbeya lazima uondoke na mchele?
Wana kuna mchele wa huku Mbeya ni unakuwa ni mzuri sana, kwamba kwanza sifa yake moja kwamba unakuwa kwanza unanukia, alafu pili yani ni mzuri, yani hata yani kwanza kuna mchele ambao tunaonunua huo kwamba wala hujakatika katika. Kwa hiyo mchele ambao tunaopata huko ambao sio katika, hata ukiupika ambao unatoka ni vile vile. Tofauti yake ni kwamba unakuwa umeiva, tofauti na mbichi. Kwa hiyo inakuwa ni mzuri sana, huwa tunaufurahia nyumbani, katika familia yangu mimi wanaufurahia sana kwamba unanukia alafu ni mzuri, mtamu. Hapa nimebeba debe mbili napeleka nyumbani kwa mama Nela.
Kwa ulipeka debe mbili. Mimi nitoe siri?
Toa. Mimi michependi toa.
Wakati mimi nilikuona umebeba kilo 5.
Hapana, mimi nimebeba jebe mbili, napeleka nyumbani kwa mama Neila.
Je, jebe 5.
Hapana, jebe mbili tu zinatosha. Mimi familia yangu.
Katika mchezo dhidi ya Mbeya City kuna kurupishani ambazo zilitokea pale nyuma. Nilikuona wewe ukiwa unafoka, ukionyesha kuna kitu kilitokea cha sintofahamu na kadha wa kadha. Kuna mara nyingine tena ilitokea swala hilo, Aishi Manula akifokeana na Himid Mao. Hivi kwa nini hasa inatokea hali ile katika mchezo?
Hali kama ile katika mpira inatokea, ni kawaida, kwa sababu katika swala la mpira hakunaga lugha nyepesi katika mpira. Kwa sababu pale sisi tupo katika hali ya mpira, kwa hiyo hakunaga lugha nyepesi. Kwa hiyo inatakiwa lazima, yani inapotokea kitu kama kile, lazima kuna lugha mbaya ambazo zinaweza kutumika, lakini sio za kuweza kusema labda kumshutumu mtu fulani kafanya vibaya, ila kuweza kumrekebisha, lakini huwezi kumwambia ya kupeana morale, lakini huwezi kumwambia kwa nia mbaya, ni kumwambia tu kwa nia nzuri, ili ile muda mwingine asiweze kufanya kile kitu, ili tuweze kuendesha gurudumu letu tuweze kufanya vizuri.
Kupeana morali. Katika mchezo dhidi ya Coastal Union kuna sintofahamu ambayo ilitokea kule pembeni, Ilitokea, ilionyesha hali fulani hivi kama kwenda kumvaa yule linesman kule, maana kuna situation ilitokea mchezaji akakuongezea hivi alafu ile ukamchukua na unataka ukapitiza kwa refa kule. Nikaona tena vipi bwana Nyoni hii, Au ndio mdadi tena umepanda? Unazungumziaje swala lile bwana?
Pale tena ule yani pale ni kazini kwa kusema kweli. Alafu tena pale tena tempo ishapanda. Ni kazi, tuseme ni kazi kwamba kile kitendo kilitokea nilikuwa kazini.
Baada ya kuwasikia nyota wawili waliong'ara katika mchezo dhidi ya Mbeya City, na sasa tugeukie maandalizi ya Azam FC katika michuano ya kombe la shirikisho. Uongozi wa klabu ya Azam FC uliwatuma wataalamu wake wa benchi la ufundi kwenda huko Mauritius kusoma mbinu za wapinzani wao Bidvest ya Afrika Kusini, na hapa Dennis Kitambi anatueleza kiufundi zaidi namna ambavyo walivyowabaini wapinzani wao.
Ndio, ni kweli tumewaona na kama tulivyotarajia ni kwamba wao ndio timu ambayo itaweza kupita na wameshinda kwa goli 3. Kwa hiyo cha msingi tulivyoenda kule nimeonekana kwamba baadhi ya wachezaji wengi waliocheza katika mchezo huo ni wale ambao hawachezi mara nyingi katika starting 11. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa sababu huwezi jua, sisi tunaweza kukutana nao na wenyewe wakaamua kucheza hao baada ya wale 11 ambao tumezoea kuona katika michezo ya ligi kuu. Lakini pamoja na hivyo kuna mapungufu ya udhaifu wao tumeona, na pia vile vitu vizuri wanavyoweza kuvifanya uwanjani nazo tumeviona. Kitu cha kwanza ambacho tumekiona ni dhahiri ni kwamba wanaonekana ni wachezaji ambao wanajiamini sana wakiwa na mpira. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi tulizingatie, lakini pia unaweza kuangalia kwa upande wa pili kwamba wapinzani waliokuwa wanacheza nao hawakuweza kupress mpira sana. Kwa hiyo inaweza kutokana kwamba walionekana ni wazuri kutokana na wapinzani na wenyewe kutokuweka pressure. Kwa hiyo haraka haraka jambo ambalo tuliona kwamba itakuwa msingi kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba tusiwape ule urahisi wa kuweza kumiliki mpira. Kwa hiyo tuhakikishe pale ambapo wanapata mpira haraka iwezekanavyo, sisi tunajaribu kuweka pressure na kupress mpira ili tuone je kweli ni wazuri kihivyo katika Katika umiliki wa mpira. Sie maandalizi makubwa yalifanyika Zambia, kwa sababu na dhumuni kubwa tulifanya Zambia kwa sababu unajua katika michezo ya ligi ni vigumu sana kufanya maandalizi ya michezo hiyo. Na hii ni kutokana na kwamba kwanza katika nafasi tuliokuwepo ni kwamba huwezi kufanya majaribio. Ni pili unazingatia swala la viwanja na pia mbinu ambazo zinatumika katika Tanzania. Na ukumbuke kwamba tulivyokuwa Zambia tuko tayari tushaanza kuiangalia hii timu toka huko. Kwa hiyo maandalizi yetu makubwa tulifanyia wakati tupo Zambia. Kwa sasa kwa hizi siku kadhaa zilizokuwepo, tuna fikra zetu zote zipo katika michezo ya ligi na kombe la shirikisho. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ambapo tutasafiri tena, tutapata muda kama wiki moja ambapo tutaendelea kuboresha yale ambayo tumeshaanza kuyafanyia kazi wakati tupo Zambia. Ukizingatia vile ambavyo tumeona katika mchezo uliochezwa huko Shelisheli.
Wakati huo huo, afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Sadi Kawemba anaelezea mpango mzima na ratiba ya maandalizi ya mchezo huo muhimu kwa Azam FC.
Tulipata nafasi ya kwenda Ndola, ile ilikuwa ni sehemu ya maandalizi yetu ya kwa ajili ya mechi za kimataifa, na watu walitubeza, lakini tunasema ndio hivyo. Na kwa maana kwenda kwa mchezo huo, mwalimu kaweka programu yake na tayari utawala umeshafanyia kazi programu hiyo, na kwamba timu itaweka camp nje ya nchi kwa takriban siku 4 katika nchi moja jirani na South Africa. Tutakaa hapo na baada ya hapo tutakwenda Joburg straight siku moja kabla ya mechi, na baada ya mechi hiyo timu itasafiri tena kurudi kwenye camp ambayo ilikuwepo, na itakuja siku moja kabla ya kucheza mechi yake ya ligi na timu ya Stand United, na baada ya hapo tutawakabili mechi ya marudiano dhidi ya Bidvest. Kwa hiyo mechi ya Bidvest tunajua tutacheza siku ya Jumamosi, tayari mawasiliano yapo. Tunaombea washinde kwa sababu mpira ni matokeo yanaweza kutokea, lakini sisi na Bidvest tunaongea na tayari tumeshakubaliana mechi itachezwa Joburg, uwanja wa Bidvest, na mechi ya marudiano tutacheza Chamazi tarehe 20 siku ya Jumapili. Kwa hiyo kwa washabiki wetu wajue hilo kwamba mechi iko Chamazi tarehe 20, na ile mechi ya away itakuwa kule siku ya Jumamosi tarehe 12 na itakuwa ni saa 12 jioni. Tumekubaliana hivyo, na sisi tutacheza saa 9 mchana Dar es Salaam.
Maisha siku hizi ni rahisi
Na NMB Bank.
na mudu mahitaji yangu ya kifedha.
Na NMB Bank. Kwa haraka zaidi napata huduma za kibenki, shida buku la hakuna.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie.
Tumatoa pesa wakati wowote, lipa bili inapobidi popote.
Yeah. Oh, oh. Jihudumie, jihudumie, jihudumie na NMB Bank.
NMB Bank, karibu yako.
Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola. Ni tamu na ni plastic, bombastic, ikiwa baridi ni fantastic. Mimi wewe na yule wote pamoja, twende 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 na Azam Cola.
Mimi na wewe yule napenda kwenda nayo, Azam Cola nayo.
Azam Cola.
Twende na Azam Cola.
Azam.
Na hadi hapo ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi cha Azam FC TV. Mimi ni Hassan Mvula, asante na kwaherini.